Ni wajibu wangu kukwambia.
Natambua kuwa tupo kwenye saba, ila mimi naona kama unanionea mke wangu. Usiku mzima tumekesha, naomba basi muda huu nipumzike mke wangu.
Kwanza nikupe hongera mdogo wangu katika hili.
Asante.
Hatimaye umeipata ndoa mdogo wangu. Mdogo wangu, unakwenda kuianza saba yako ya kwanza katika ndoa yako. Hivyo basi usiniangushe hata kitu kimoja ambacho mimi nimekufundisha. Na usije ukanitia aibu mdogo wangu. Hii ni ndoa. Na ushukuru Mungu katika hili umeipata ndoa mapema, japokuwa umesumbuka. Na hichi kitu sio cha mchezo, kwa sababu kama ingekuwa rahisi basi hapa mtaani kila mtu angeolewa, lakini kwako imekuwa bahati.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nakuahidi sitakuangusha. Nitaenda kuyafanya yale yote ulionielekeza. Nitampenda mume wangu, nitamjali na kumthamini pia.
Na kingine mdogo wangu, umepata mwanaume yule mdogo kabisa, bado mdogo kabisa kaka watu. Basi usiende kumfanyia vituko, usiende ukamvunja moyo mapema kijana wa watu. Yeye ndo kwanza kuingia kwenye ndoa na wewe pia ndo kwanza kuingia kwenye ndoa. Basi mwende mkaifanye ndoa yenu hiyo ya tofauti. Yaani hata wale ambao waliosema kiko wapi, tunasubiri tuone, labda ataachika kesho, ukawape funzo mdogo wangu. Si unanielewa dada?
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nakuahidi sitaenda kukuangusha. Nitampenda mume wangu na nitamjali pia, na nitafanya yale yote ulioniagiza, kwa sababu hata na mimi nimechoka, nimesemwa sana hapa mtaani dada.
Mimi nashukuru katika hilo. Na mazali umenihakikishia mwenyewe kwamba hautakosea hata kimoja. Basi na mimi nakuamini.
Sawa.
Basi mimi nikuache upumzike. Kesho asubuhi niko hapa. Pale kuna chakula ambacho tayari nishakiandaa. Kwa hiyo akija mwenzio kama nilivyokuelekeza, fanya vile vile, usije ukakosea.
Sawa.
Usije ukanitia aibu.
Sawa dada.
Basi haya. Na vile vitu vingine usisahau kumfanyia. Unavikumbuka.
Sawa.
Kasam mdogo wangu, hongera kwa ndoa.
Asante sana kaka.
Mdogo wangu, sasa hivi umekuwa. Sisi wanaume tunapofanya ndoa au tunapofunga ndoa, basi tumepata nusu la dini. Kasam, sasa hivi wewe sio mtoto tena, sasa hivi wewe ni mkubwa. Mdogo wangu, kuna kitu kinaitwa saba. Baada tu ya ndoa unatakiwa ukae saba.
Kaka, saba ndo nini?
Kasam, nyinyi mmezoea kuita honeymoon.
Oh. Hapo sasa nimekuelewa kaka.
Baada ya kumaliza ndoa unatakiwa ukae hizo siku saba, ambapo utakaa ndani, utatulia ili upate utulivu. Wewe na shemeji mtazitumikia hizo siku saba mpaka pale zitakapokamilika. Kasam, saba ina taratibu zake. Wewe utaitumikia saba hapa hapa nyumbani, na kile chumba ndicho kitakachotumika. Mimi, Juma, Mangushi wote tulitumia kile chumba kukaa saba. Kwa hiyo na wewe Kasam utakaa hapa saba, mpaka saba yako itakapotamatika.
Lakini kaka, mbona mimi nilipanga kwamba honeymoon yangu niende sehemu ya utalii, eh? Nilipanga niende Serengeti na mke wangu, tukatalii, tukapate hoteli nzuri, tukafurahi. Sasa inakuwaje tena wanaambia kwamba nije kukaa hapa nyumbani?
Mdogo wangu, hemu achana na hayo mambo ya kizungu. Hizo ni mila za kizungu. Sisi hatuna hizo tamaduni. Sasa kwa nini uende huko? Nenda kufuata nini huko? Sisi tuna taratibu zetu. Toka mimi nilivyooa, kina mjomba Juma, kina Mangushi wote tulikaa saba hapa hapa nyumbani, na kile chumba ndicho kilichotumika. Mdogo wangu, achana na hizo desturi. Unatakiwa uishi hapa hapa nyumbani.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa. Tukiachana na hilo, hii saba bado inaendelea kuwa na utaratibu. Utaratibu wa saba una mavazi yake. Kwa sisi watoto wa kiume huwa tunatumia kuvaa huu msuli pamoja na singlet na kofia.
Kaka, hii si sketi?
Hapana, huu unaitwa msuli. Nitakuelekeza jinsi ya kuuvaa msuli huu. Katika ndoa yangu mimi, baada ya kumaliza ndoa nimekaa saba nimevaa huu msuli, na ndugu zetu wengi wengine pia wametumia kuvaa huu msuli. Huu msuli sisi tumelisi. Mimi nitakuelekeza kila kitu namna jinsi gani ya wewe kuvaa huu msuli. Mtu anapooa basi huu msuli huwa anapelekewa na kukaa nao mpaka pale saba inapotamatika. Si unanielewa mdogo wangu?
Itabidi nielewe tu kaka, kwa sababu kama unavyojua nimetoka kwenye masomo na maisha yangu yalikuwa sio hapa nyumbani. Sasa kwa sababu nimerudi hapa nyumbani, nimekuta hizo taratibu, acha tu nizifuate.
Sawa. Na kingine cha kuzingatia, unapokaa saba mdogo wangu, jaribu kuhakikisha shemeji anapata furaha muda wote. Saba ikitamatika tu, shemeji aanze kutema mate. Hiyo ndiyo maana ya saba. Sasa mdogo wangu,
Unamaanisha kuwa kwenye hii saba tunaweza kutafuta mtoto?
aswa na wewe ndo baba, hakikisha shemeji akitoka tu saba, basi tuanze kuona mabadiliko. Mdogo wangu, sasa hivi umeshakuwa, sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa kaka, na swala la mtoto ni kiu yangu kubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo nitamwomba Mungu iwe hivyo.
Basi hilo limeisha mdogo wangu. Huu mzigo wako bwana.
Hiyo ndo nini sasa?
Mume wangu, huu ni udi. Kabla hatujaingia kwenye tendo la ndoa, natakiwa nihakikishe chumba changu kina mazingira mazuri na kinanukia pia. Pole.
Sawa. Hapana. Kaka aliniambia haya mavazi nisitoe mpaka nitakapomaliza saba.
Mume wangu, wewe ndio hujamuelewa kaka yako. Hakumaanisha usivue hivyo. Alichokimaanisha yeye, mavazi hayo uvae wakati unaenda chooni, lakini ukiwa ndani na mkeo unatakiwa ujilinde. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mume wangu, naongea maneno kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nashukuru kwanza kwa kuniheshimisha na kunipa heshima mimi pamoja na familia yangu. Nilikuwa nadharaulika sana mtaani, lakini kwa sasa ni mke wa mtu, nitaheshimika. Nakupenda sana mume wangu.
Asante. Nakupenda pia. Na hata mimi nimefurahi kupata mwanamke bora.
Na mimi pia nimefurahi kupata mwanamume bora, kwanza msomi na mchapakazi pia.
Asante sana. Mke wangu. Mke wangu. Kuna mtu anagonga.
Karibu.
Nataka nifanye usafi kidogo alafu utapumzika. Ngoja nikafue. Shemeji, niko nje hapa.
Sawa.
Shemeji, niko nje.
Mke wangu,
Mume wangu.
mbona sielewi? Mashuka tumeyatumia sisi. Kwa nini shemeji amekuja kuyachukua na kwenda kuyafua yeye?
Mume wangu, huo ndio utaratibu wa saba na pia ndio mila na desturi ya kabila letu. Binti anapokuwa kwenye saba haruhusiwi kufanya kazi yoyote zaidi ya kumhudumia mumewe tu, tendo la ndoa. Na ndio maana dada yupo hapa kwa ajili yetu. Usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Au unamuogopa?
Hapana, hapana.
Kwa nini muda wote napokuwa karibu na wewe najikuta na hisia kali sana?
Mke wangu, usiku mzima tumekuwa tukifanya mapenzi. Natamani kuona muda huu na mimi nipumzike. Kwa nini tusipumzike hali ya kuwa tumeshakesha usiku mzima?
Sawa, sijakataa, ila huo ulikuwa ni usiku. Mimi nakuhitaji sasa hivi.
Mke wangu, sawa, mimi ni mume wako, lakini
Mume wangu, usisahau tupo kwenye saba ya ndoa, na huu ni wajibu wangu kukwambia.
natambua kuwa tupo kwenye saba, ila mimi naona kama unanionea mke wangu. Usiku mzima tumekesha, naomba basi muda huu nipumzike mke wangu.
Sawa, ila mimi nakusikia. Karibu.
Poleni na njaa, nimechelewa.
Hapana.
Haki ya Mungu. Haya, karibuni chakula.
Asante.
Haya, jamani mimi sio mkaaji. Yaani hapa naondoka nina kazi nyingi huko nyumbani, kwa hiyo nimeleta tu chakula.
Sawa, asante.
Usisahau. Haya, Shem, baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Mume wangu, kuna vyakula vya aina mbili na vyote vinakuhitaji wewe. Sasa je, utakula kwanza au utakula alafu ndo ule?
Unamaanisha nini mke wangu? Mimi nasikia njaa, nahitaji kula.
Kaka, kitendo alichonifanyia Kasam kimeniuma sana. Haiwezekani Kasam anarudi anamuoa Sakina, aliyakuwa mimi na yeye tulipanga mambo mengi sana. Yaani aliniahidi vitu vingi sana. Afu leo hii anakuja kumuoa Sakina.
Mimi mwenyewe naelewa ni wakati gani ambao wewe unapitia, na naelewa maumivu uliokuwa nayo juu yako wewe na Kasam. Lakini mimi kwa uelewa wangu wa kawaida tu na ninachokiamini, Kasam yule mwanamke amelazimishwa kumuoa. Hajamuoa kwa ridhaa yake.
Mimi sitaki kuamini kabisa kama yeye hakudhamiria. Maana angekuwa sio dhamira yake, mpaka hivi leo angekuwa kashanitafuta. Angenitumia hata message, hata simu basi angenipigia. Lakini yupo kimya mpaka sasa. Unafikiri ni kwamba ameshinikizwa? Huyu atakuwa amedhamiria tu kuoa. Amesahau kila tulichokipanga. Amesahau ahadi zote zile alizoniahidi.
Watu wanasema wakubwa hawakosei dadangu, ila wakubwa wanakosea kama walivyokosea wazazi wake na Kasam. Mimi mategemeo yangu na matarajio yangu yalikuwa kwamba ujio wa Kasam hapa mtaani, basi ndoa yako wewe na yeye itakuwa iko tayari. Nimekuja kushtishwa na kitu ambacho kimetokea. Sio rahisi kupokea pokea, lakini inabidi iwe hivyo. Ila kwa kuwa wao wameshatangulia hatua moja mbele na sisi tuko nyuma yao, mimi naamini mlichokianzisha basi kitatimia. Wewe na Kasam mtaoana tu.
Hivi unaamini kaka Kasam atakuja kuwa wa kwangu tena?
Kwani mwanzo ilikuwaje mpaka mkawa kwenye mahusiano na leo hii ishindikane wewe tena kuwa na Kasam? Kama kila kitu kimepangwa, basi kitaenda kama kilivyopangwa. Kuna wakati watu wanakosea ili tujifunze.
Mimi naomba ufanye kitu tu.
Nisaidie katika hili, ili mradi Kasam arudi tena kwangu.
Sawa dada, mimi nakuelewa sana. Na mimi kwenye hili jambo lako niko bega kwa bega na wewe mpaka tujue mwisho wa hili jambo. Na mwisho wake utakuwa mwema tu. Wewe lazima uwe na Kasam.
Kaka, kama saba ulioniambia ndo hii saba ya ndoa, mimi kaka ishaanza kunishinda. Haki ya Mungu nakwambia.
Changamoto haswa iko wapi?
Kaka, mwanamke hataki hata nipunzike. Eh? Kila dakika yeye anawaza kufanya tendo la ndoa. Yaani inafika kipindi hata chakula hataki nile. Kinakuja chakula, anataka nianze kufanya tendo la ndoa baada ya kula. Eh? Mimi nachoka kaka. Saba ndiyo saba umeniambia kwamba niishi ndani na mke wangu. Lakini sasa mimi naona mke wangu anazidi. Ah, mimi naanza kuchoka kaka.
Kasa mdogo wangu, hiyo ndiyo maana halisi ya saba. Saba ni utulivu wa moyo baina yako wewe na mke wako. Saba sio kuzurura, kutoka nje kutembea ovyo. Saba mnatakiwa muendani na uhakikishe kabisa unampa mke wako haki yake ya ndoa. Mimi sidhani katika hili kama nakukosea. Ni haki yake yeye kutaka muda wote.
Amezidi kaka. Yaani ninavyokuambia amezidi ni amezidi. Yaani mwanamke ni kwamba hata hataki utoke nje ukanyoshe miguu. Muda mwingine mimi nakaa ndani, miguu imechoka, eh? Natamani nikanyoshe hata miguu nje basi nitoke. Ukitaka kutoka na kuzuia, unaenda wapi? Sijui saba, sijui nini. Sasa hii kaka saba au kifungo? Mimi naona kama nipo kwenye kifungo.
Kasa, unachopaswa wewe kufanya ni kuhakikisha unakula vizuri. Tena haswa unapaswa ule vyakula ambavyo vina vitamin. Unaweza ukala samaki wa bichi, uhakikishe unapata ugali mzuri, bila kusahau supu ya pweza, supu ya ngisi. Hivi ni vyakula ambavyo vitakufanya wewe mwili wako uzidi kuwa vizuri. Lakini kuhusu swala la shemeji kuhitaji tendo la ndoa, hiyo ni haki yake yeye ya msingi, mdogo wangu. Na usipofanya hivyo, jua kabisa watu watakufanyia. Kwa sasa jukumu lako wewe ni kuhakikisha unamridhisha shemeji. Kasam, unajua umezoea kula kula chipsi. Jaribu basi kubadilisha maisha ya mjini. Eh? Ingia katika vyakula ambavyo unahisi kabisa hiki ni kila chakula kitakwenda kutunza mwili wangu na kujenga afya. Tumeelewana sijui? Jambo la ndoa nafikiri limepita salama.
Tunamshukuru Mungu katika hilo
Haikuwa rahisi.
sana.
Shemeji, kuna jambo nataka tuzungumze kidogo.
Jambo gani tena shemeji?
Unajua ndo mdogo wangu Kasam muda mwingi kukulia katika mji huu. Kasam amekulia mjini na muda mwingi ameutumia yuko chuo. Kasam kuna vitu vingi amevikosa, lakini sisi watu tuliokulia katika mji huu tumevipata, hususa katika swala zima la vyakula. Mfano sisi huko viazi, miogo, vyakula vyote vya lishe sisi tumevipata. Ni vyakula ambavyo ukivipata hasa kwa mtoto wa kiume unaongeza vitamini vingi sana katika mwili. Shemeji, najua wewe ndio unapikia wadogo zangu kipindi wapo katika saba. Sasa mimi wazo langu, ukiwa unapikia chakula, jitahidi basi wapikie vyakula ambavyo vitakuwa vina vitamin. Samaki mkubwa, supu ya pweza, ngisi, dagaa kamba, bila kusahau miogo pamoja na viazi.
Kwani shemeji kuna tatizo?
Hapana,
Au mdogo wako ana shida kidogo?
hapana, shaka wangu, unajua mdogo wangu amekulia sana mjini. Kule vyakula vyao vingi muda mwingi ni chipsi. Sasa kwa mtoto wa kiume kidogo nahisi si vyakula vizuri.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Na hata vyakula ambavyo umeniambia niwapikie nitajaribu Usiwe na wasiwasi, ondoa shaka katika hilo.
Pia kama utapata miogo ile ambayo bado mibichi na nazi, tunasema mbata. Unaweza kwa katia katia kidogo ukaona hapa wale, bila kusahau karanga.
Sawa, nimekuelewa.
Ile namba yako haipatikani sasa, sijui kama namba nyingine unaweza kunipatia, na kwa muda mwingi nakutafuta lakini sikupati.
Lakini mimi namba yangu ndio ile ile shemeji, sijabadilisha. Eh?
Nimeipiga lakini sipati. Basi haina shida, nitamwambia Kasam tu. Kama kuna chochote nitaongea na Kasam.
Mume wangu, naona hali ya saba umeshaanza kuizoea.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Kwa sababu sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa una hofu, unaogopa.
Unajua mke wangu, haya mambo ya saba mimi nilikuwa sijawahi kuyaona wala kuyasikia. Baada ya kuoa hivi ndio nimekuja kuyaona. Nashukuru Mungu, kuna vitu nimeviona na nimejifunza kutoka kwako. Uko vizuri sana.
Asante. Lakini si una enjoy?
Nashukuru Mungu, kuna vitu nimejifunza na nimevijua kutoka kwako.
Asante.
Tumpe. Vipi? Zungumza basi.
Sasa umeamua kunifanyaje?
Tumpe. Hili jambo lilotokea halikuwa kwenye mpango wangu. Mimi nimetoka masomoni, nimekuta wazazi wameshaandaa ndoa na mwanamke waliyemwandaa ndio huyu Sakina. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje?
Acha kuisingizia familia yako. Yaani unaanza kuongopa eti sijui ndugu, wazazi, baba au mama. Eh? Ina maana yale yote tuliyoyapanga, ahadi zote ulizoniahidi, kumbe ulikuwa ni uongo mtupu. Leo hii unarudi unakuja kumuoa Sakina. Huo ni uongo. Bila kufikiria wala kuwaza, umeamua kuchukua moyo wangu na kugaragaza chini kwenye miba. Unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani?
Tumpe, tambua mimi nakupenda na unanipenda pia, na ndio maana nikakwambia mimi sijaamua haya. Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Yaani kama ungejua kama nakupenda, usingeuchukua moyo wangu na kugaragaza chini tena kwenye miba. Unafikiri mimi nipo katika hali gani?
Tumpe, mimi nimekuelewa. Sikia, wewe nenda nyumbani, tutawasiliana kwenye simu.
Yaani naomba tu yakae sawa. Nataka nikwambie tu kitu kimoja Kasam. Siwezi kukuacha. Utajua wewe kuhusu mwanamke wako. Siwezi kukuacha. Nitaendelea kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mpenzi wangu kabla yake yeye. Nashukuru kwanza umetoka kuonana na mimi. Lakini pia naomba usiwe unajisahau kukaa muda mrefu. Wewe unanipigia simu na kunitumia message.
Sawa, mimi nimekuelewa. I love you.
Nakupenda pia. Huwezi amini, katika vitu ambavyo vimenipa furaha ni mimi kuonana na Kasam.
Umewezaje kuonana na Kasam?
Ngali yuko kwenye saba.
Yaani mimi mwenyewe kwanza sikuamini, lakini ilinibidi nikubali tu. Nilipomtumia message, ametoka, tumekuja tumeonana. Na katika kuongea, yani vile ulivyoniambia wewe, na yeye ndo kaniambia hivyo hivyo, yule mwanamke wazazi wake ndo wamemtafutia na ndugu zake. Yaani yeye hampendi na wala hana mpango naye kabisa. Kwanza hakuwa hata na mpango wa kumuoa, ila ndugu zake tu. Yaani hilo jambo kidogo yani likanifanya moyo wangu uwe na furaha.
Na mimi nililijua hilo. Na ndio maana hata wakati nilikuwa nazungumza, nilikuwa na uhakika nini ambacho nakizungumza. Sio rahisi Kasamu atoke tu huko ghafla afike hapa mtaani na apate mwanamke na kumuoa. Nilijua kabisa ile ni mipango.
Ni kweli, lakini nahisi furaha yangu sio ya muda mrefu. Furaha yangu ilikuwepo pindi pale yeye kaja, lakini sidhani kama itadumu, kwa sababu nikifikiria, japokuwa kaniambia yoyote ya kunifariji, Kasam ndo kashaoa na yuko naye ndani sasa. Unafikiri inakuwaje hapo? Yaani napoteza tumaini kabisa la kuwa na yeye pindi napokuwa naye mbali.
Dada, ukimwona mtoto kwao kumepikwa ubwabwa na kwa jirani nako kumepikwa ubwabwa, alafu anatoka kwao anaenda kula kwa jirani, ujue hapo kuna namna. Ni sawasawa na kitu ambacho anakifanya Kasamu. Siku zote bado anakufikiria, na ndio maana imekuwa rahisi wewe kukutana naye. Kwa hiyo yule Kasamu wewe bado anakupenda. Kinachotakiwa mimi kukifanya, inabidi nifanye kitu. Kwa hiyo wewe kuwa na Kasamu ni swala la muda tu. Kinachotakiwa sasa hivi ni mimi sasa kutumia wanaume wangu ili nijue jinsi gani nafanya na nalitatua hili tatizo.
Unajua kabisa mimi sina mtu ninayemtegemea zaidi yako wewe. Yaani wewe kwangu ndo kama baba, ndo kama mama. Hivyo basi, naomba ujitahidi kufanya chochote kile kinachowezekana ili mradi mimi niweze kuwa na Kasam.
Sawa dada, kwa sababu furaha yako wewe ndo furaha yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kukubali wewe uwe na majonzi. Wewe ukifurahi na mimi nitafurahi. Kwa hiyo subiri, kila kitu kitaenda sawa.
Mme wangu ulikuwepo wapi?
Nilitoka mara moja nilienda dukani.
Umesahau kama tupo kwenye saba?
Natambua mke wangu, lakini niliona simu yangu imeisha vocha, kwa hiyo nikaona bora niende dukani mara moja nikachukue.
Mme wangu, tujitahidi tumalize na tusivunje haya masharti, kwa sababu bado siku kadhaa tu tumalize.
Sawa mke wangu, haitojirudia tena.
Ina maana Tumpe anatembea na mume wangu? Hichi ninachokiona ni kweli au macho yangu yananidanganya? Hivi Tumpe amenisahau au vipi? Mi nahisi amenisahau, ila sasa naenda kumwachia moto. Sitaki masiara kabisa na ndoa yangu.
Vipi, mbona kama ugomvi na unataka kutuvunjia hadi mlango wetu?
Nilikuwa na shida na Tumpe, ila mizali wewe kakake upo, nadhani utamfikishia salamu. Naomba unisikilize. Mwambie mdogo wako sitaki masiara na ndoa yangu. Meseji, simu za usiku mimi sizitaki. Kama rais atafute mumewe. Sijui umenielewa? Afadhali nimekuona, nilikuwa nakutaka wewe mwenyewe. Hivi wewe una akili kweli wewe? Uliokosa maarifa na akili. Yaani unaacha kubeba mabeseni ukapita unatembeza huko mabarabarani, una kazi ya kukaa kuharibu ndoa za watu. Hivyo unajielewa wewe? Kama rais tafuta mumeo mweke ndani. Yule ni mume wangu.
Dada, nimekunyamazia sana, umeongea sana. Naomba uondoke. Nisije nikakupiga makofi. Umekuja kwetu unaanza kupiga makelele. Ulichokizungumza kinatosha, naomba uondoke.
Siongee na wewe. Naongea na Tumpe. Kwanza mambo ya kike yanakuhusu nini? Wewe mtoto wa kiume au mna share? Mna share?
Kaka, naomba uniache niongee naye. Sikaja kuongea na mimi, hajaongea na wewe. We mjaluta, mpalamia ukuta. Unalolitafuta utalikuta. Gumegume ulioshindikana na mtume wewe. Ndoa gani inayokufanya wewe unatoka ulikotoka unakuja hapa kutupigia makelele? Mke wa mtu uko hivyo mabega wazi. Ndoa gani inayosema hivyo mke wa mtu ati ndani ya saba anatembea mabega wazi hivyo kwenda kupiga makelele kwenye majumba ya watu? Sasa sikiliza nikwambie. Mume wako ni naye na ninatamba naye. Labda tu nikwambie kitu kimoja. We mwenyewe ulikurupuka kulidandia gari kwa mbele. Mimi yule alikuwa mwanaume wangu kabla hajaondoka chuo. Na siwezi kumwacha. Na sitomuacha.
Eti alikuwa mpenzi wangu toka hajaenda chuo. Kama angekuona wewe maana angekuoa. Kanioa mimi Sakina, oh, kicheche wa mtaa. Kanipenda na kicheche wangu. Sakina ndo mimi. Ukimwona mwingine photocopy. Na kwanza sitaki unirudishe kule nilipotoka. Sakina wa sasa hivi sio Sakina wa zamani. Lakini naona unataka kunitibua. Wewe mume anauma. Kama rais tafuta mumeo umweke ndani nawe uitwe mke. Au unaona choyo mimi kuitwa mke wa mtu?
Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Mwanaume wangu unichukulie, alafu bado tena unakuja kwetu unapiga mikelele kama chizi. Ondoka! Toka!
Naomba unisikilize. Eti tunaomba uondoke, hatutaki kuona unakuja kwetu. Kwa nyumba gani? Hapa kwenu? Nyumba zenyewe za msaada mna nini nyie? Ndio maana mnang'ang'ania mwanachuo mwanachuo. Atakuoa wewe. Maisha yenyewe hamna, mmefubaa, mmepigika. Nyumba zenyewe za misaada. Koma tena, ukome, ukome kutuma meseji na simu za usiku kwa mume wangu kama ulivyokoma ziwa la mama yako.
Mume wangu vipi?
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa nje.
Mke wangu, nje gani ambayo wewe ulikuwepo ambayo mimi siwezi kukuona? Eh? Ina maana wewe hapo nje mimi nisikuone? Eh? Na aliyakuwa mimi nilikuwa chooni.
Mume wangu, dada aliniita ndo nilienda kumsikiliza.
Kwa hiyo dada yako hajui kama wewe upo kwenye saba. Mimi si uliniambia kwamba siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka saba ishe. Sasa kwa nini wewe umetoka?
Ni kweli mume wangu, naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Sakina, kama hii ndo saba tu unaanza kuniletea vitu kama hivyo. Unatengeneza nini kwenye moyo wangu?
Naomba nisamehe mume wangu, sirudii tena.
Sawa, mimi nimekusamehe, lakini sitaki kuona inajirudia tena.
Nakuahidi haitajirudia.
Dada, yaani huwezi kuamini, mume wangu anawasiliana na Tumpe.
Tumpe, wewe umejuaje?
Baada ya kuona meseji imeingia kwenye simu ya mume wangu, nilipofungua ndo nikaona kama yeye Tumpe ndo anawasiliana na mume wangu.
Kwa baada ya kujua hivyo ukachukua uamuzi gani?
Kiukweli dada, mimi nimeshindwa kuvumilia kwa sababu yule ni mume wangu, na kama ulivyoniambia mume anauma. Mimi nikatoka nikaenda nikamchamba mbele ya kakake.
Wewe. Hey. Yaani umetoka umeenda mpaka kwa kina Tumpe. Ehe. Kwa huko kwanza ulivyoenda uliendaendaje?
Si nimeenda hivi hivi.
Hivi hivi ulivyo?
Si umesema nguo hizi nisivue?
Ah! Hivi hivi ulivyo? Mungu wangu. Mdogo wangu Sakina, mbona unanitia aibu? Eh? Umeolewa juzi tu hapa. Bado upo kwenye saba, unatoka unaondoka bila ruksa ya mume wako. Ulivyoondoka shemeji alikuona?
Hajaniona.
Na ulivyorudi ulimwambia ulipotoka ni wapi?
Sijamwambia.
Ah! Mdogo wangu unanitia aibu. Wenzio hawaishi hivyo kwenye ndoa. Ndoa yako bado changa, bado mbichi, hata saba hujamaliza. Unatoka na puyanga kweli kiguna njia. Yaani umeenda kwa kina Tumpe mguu mosi mguu pili kweli? Ah, mdogo wangu. Sasa naomba nisikilize kitu. Yaani iwe mara ya mwanzo na ya mwisho. Usije ukasubutu kutoka kwenda sehemu yoyote bila mume wako kukuruhusu. Na hili swala la wewe kumfuatilia Tumpe kwamba anatoka na mume wako, mimi sihitaji kulisikia. Kwa sababu mke mwema ni yule anayebeba ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake miwili na si kuivunja. Na kingine, simu ya mume wako ione kama jicho la mkweo. Usije ukasubutu kuishika wala kuichunguza. Kwa sababu kitu cha kwanza cha kuvunja ndoa ni simu. Sijui unanielewa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini meseji ile imeniumiza.
Mimi najua. Na kingine, hata kama mtu ametoka nyumbani kwake kakuletea maneno kuhusu mumeo, usikurupuke. Zungumza vizuri na mume wako, tena kwa sauti ya upole kama nilivyokuelekeza. Atakwambia kila kitu, kwa sababu sio kila mtu anapenda wewe uwe kwenye ndoa. Mwingine anakuletea maneno ili ugombane na mumeo uachike, ili urudi kule ukatangetange. Kwa hiyo nataka kurudi kule nyuma, si ndio? Tulia na mume wako, mdogo wangu. Kaa na mumeo mpaka umeolewa wewe uko ndani. Kwani wewe Tumpe hakumuona? Ina maana hampendi. Sijui unanielewa. Tetea ndoa yako, kaa na ndoa yako. Ruksa kushikana.
Mke wangu,
Be mume wangu,
mimi sina budi kusema asante sana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kufurahi katika maisha ya ndoa.
asante na nafurahi kusikia hivyo.
Yaani natamani hata saba isiishe,
Usijali, mimi ni mkeo na bado tupo pamoja. Kuna vitu utavipata zaidi ya hivyo unavyovipata.
maana sio kwa mahaba haya.
Mbona upokee hiyo simu?
Hamna, mke wangu, huyu ni rafiki yangu, sijamwalika kwenye ndoa. Kwa hiyo nahisi hapa ananipigia simu aanze kunilalamikia, yaani analawama huyu. Hapa nikimpokelea tu hiyo simu basi ni kelele, yani mimi muda huu nipo na mke wangu na furahi na enjoy. Tuanze tena kupigana pigana kelele, achana naye. Achana naye.
Sawa.
Sawa mke wangu. Huyu msumbufu huyu.
Kwa nini usimpokelee?
Yaani mke wangu ni msumbufu. Yaani wewe umjui tu huyu. Achana naye tu. Tuendelee bwana mke wangu. Sawa mami.
Habari yako? Salama. Karibu. Nimeshakaribia. Tumpe. Sijaja kishari na wala sijaja kiugomvi. Nimekuja kistaarabu sana yani. Nilichokuja hapa na kuomba, achana na kumsumbua Kasam. Yule ni shemeji yangu, ni mume wa mdogo wangu. Na mdogo wangu ndoa yake bado mbichi kabisa, hata saba hajamaliza. Tayari umeshaanza kumtumia message mwanaume. Unachokitafuta ni nini? Mdogo wangu aachike?
Ninachokiona hapo, mnataka yani kila kukicha familia yenu mnakuja kwetu. Maana naona familia nzima sasa mnaanza kutuandama.
Mimi nimekuja kukupa onyo. Kama umezoea, naomba uache. Na kama ndo unajifunza, basi ukome. Mwache mdogo wangu apumzike na ndoa yake, atulie nayo.
Labda wewe tu ndo ufahamu, lakini huu mtaa hakuna sifahamu mimi na Kasam tukoje. Hivyo basi, swala la kumtumia message, swala la kumpigia simu, nitampigia simu, nitamtumia message kwa sababu ni mpenzi wangu. Watu wote wanajua kama mimi na Kasam ni wapenzi kabla hajaondoka chuo. Naanzaje kuacha kumtumia message au kumpigia simu?
Kumbe sasa kama wewe ungekuwa wa maana au huyo Kasam anakupenda, kwa nini hajakuoa wewe? Kaja kumuoa mdogo wangu Sakina. Ina maana wewe sio type yake, ametafuta chaguo lake, anaendana nalo na ndio maana ameoa. Acha kumsumbua, muache mdogo wangu na ndoa yake. Kwani mnatakaje? Mlikuwa mnajua atahangaika mpaka mwisho wa maisha yake? Amepata pumziko lake, jamani, muacheni.
Kama kuharibu, mdogo wako ataiharibu ndoa yake mwenyewe, sio mimi. Kwa kuwa yeye ndo alidandia gari kwa mbele, mimi siwezi kuacha kumtumia message, siwezi kuacha kumpigia simu. Alafu mpumzike kuja kwetu, tumewachoka. Kwa ndoa gani ya kuwafanya nyinyi kila kukicha kwetu, kila kukicha kwetu, tumewachoka.
Sasa naomba tusikilizane vizuri. Mdogo wangu, narudia tena, muache apumzike na ndoa yake, bado changa jamani. Hebu mpumzisheni walimwengu. Wewe ungekuwa amana angekuja kukuchukua na akakupeleka kwake, ukawa saizi unapika ugali nyumbani kwake. Lakini wewe hakufai na wala humfai huyo Kasam. Kwanza hamuendani, hata nikiwaangalia tu ulifosi na bado unaendelea kufosi. Acha ndoa za watu mama, tafuta chako, kiweke mikononi ili ukitengeneze. Katika hili utachagua wewe kusuka ama kunyoa.
Mume wangu, mimi Sakina sasa hivi sio Sakina wa zamani. Sakina mimi nilikuwa na kila aina ya matukio mtaani na mambo machafu machafu, lakini mpaka sasa hivi nimeamua kuolewa. Ina maana nimeachana na yale mambo. Nahitaji nitulie na ndoa yangu. Kwa hiyo mume wangu, sitaki kuona mtu yoyote anaisogelea ndoa yangu na nataka asababishe kuvunja ndoa yangu. Namaanisha hivi, kati yangu mimi au wewe, asitokee mtu yoyote kuisaliti ndoa.
Nimekuelewa mke wangu, na hata mimi pia sitaki kuona ndoa yetu inavunjika. Kwa hiyo siwezi kukusaliti.
Kama umenielewa nashukuru.
Tumpe. Vipi? Mimi nimekwambia subiri mpaka mimi nikupigie simu. Eh? Muda wote unapiga simu, eh? Nakwambia subiri. Hutaki kuelewa.
Unataka niendelee kusubiri? Siwezi kuendelea kusubiri, maana nilikusubiri ukaenda chuo, umerudi umemuoa Sakina. Leo hii niendelee kusubiri? Sio kweli. Mimi siwezi kuendelea kusubiri na sitosubiri tena, kwa sababu nilikwambia usio unatumia muda mrefu kukaa bila kunipigia simu wala kunitumia message. Unategemea mimi nifanye nini ukikaa muda mrefu?
Mimi nimekwambia kila kitu nitakiweka sawa. Eh? Kuwa na uvumilivu mpenzi wangu. Kila kitu mimi nitakiweka sawa. Haya yote yataisha.
Unataka niwe na uvumilivu kwa muda gani? Eh? Unataka niwe na uvumilivu kwa muda gani? Kwa sasa hivi mimi siwezi kuendelea kuvumilia tena.
Mume wangu nakuhitaji ndani.
Kaka, una mpango gani mpaka dakika hii? Maana naona sielewi. Kila siku ndugu zake Sakina wanafanya kuja hapa. Mimi unajua mpaka nawachoka. Nikifanya masiala mimi nitakuwa simpati Kasam, najua.
Dada, mimi mwenyewe naelewa ni maumivu kiasi gani ambayo unayapitia. Na mimi mpango wangu uko pale pale. Siwezi kukubali tena waje kutuzalilisha. Na kwa jinsi ninavyowajua wale, kuna siku watatujia na Kigoma. Sasa mimi siwezi kukubali huo mpango wao utimie, kwa sababu siwezi kukubali nizalilike mara mbili. Sasa mimi nina mpango wangu ambao nimeuandaa.
Mpango gani huo?
Yaani wale kwa sababu wao wanajifanya wanajua sana kuwasha moto. Sasa moto unazimwa kwa moto, na mimi kuna moto nimewaandalia.
Moto gani huo? Au ni mpango wa aina gani? Maana unajua mimi nakutegemea wewe katika kila kitu.
Mimi na rafiki yangu anamjua mtaalamu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakachokifanya, nitamtafuta nizungumze naye ili anielekeze huyo mtaalamu yuko wapi. Tukalikamilishe hilo jambo. Wewe urudiane na Kasamu wako.
Yaani hapo kidogo umenifanya moyo wangu usuuzike. Maana mimi nikwambie tu ukweli kaka, nampenda sana Kasam. Na ikitokea akashindwa kuwa wa kwangu, sijui nini nitakuja kukifanya. Yaani naomba kaongee haraka na huyo rafiki yako akuelekeze. Maana mimi nahisi tutakavyoenda huko ndio itakuwa kuna afadhali. Wale watu hatuwezi kushindana nao hivi hivi. Kwanza wana midomo, halafu familia yao inavyoonekana ni ya moto.
Dada, usiwe na wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Wao si moto, na sisi tutatumia moto kuwazima. Kama ndoto, malengo yako, mipango yako, kila kitu kitatimia. Kasamu atakuwa wa kwako.
Shemeji, samahani kwa kukusumbua. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Shemeji, mume wangu amebadilika sana. Najitahidi kuishi na mume wangu vizuri na kufata maelekezo yote yale, lakini bado.
Kuna kitu gani ambacho amekifanya Kasam?
Nimemshuhudia mume wangu kwa macho yangu katoka nje kaenda kuongea na mwanamke mwingine. Isitoshe tukiwa ndani simu muda wote, mara meseji, mara anapigiwa tu na wanawake. Kusema kweli shemeji, mimi hili swali linaniumiza. Alafu anasahau kama sisi tupo kwenye saba ya ndoa. Najisikia vibaya kwenye hili.
Kwanza pole shemeji. Katika hili Kasam amekosea. Lakini mimi nikutoe shaka. Nitakaa na Kasam na nitazungumza naye. Shemeji, unatakiwa ukae mbali na simu ya mume wako. Simu ni kitu kidogo, lakini kinaweza kuvunja ndoa yenu. Simu ni kitu kidogo, lakini kinaweza kubadili furaha kabisa iliyokuwepo ndani. Kingine, Kasam alipaswa kuiga mfano wangu. Niko ndani ya ndoa miaka 7 hivi sasa. Sio kama tukosani. Tamaa ndogo ndogo naziweka mbali. Mimi nitazungumza na Kasam katika hili na imani atanielewa. Shemeji, Kasam ni mdogo. Kwa kuna muda tunatakiwa tujaribu kuzungumza naye. Nafikiri atabadilika taratibu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Alafu isitoshe mimi najitahidi kumpa kila anachokitaka mume wangu kwa wakati, lakini sielewi.
Unajua mwanaume ni kama mtoto. Unatakiwa uende naye taratibu. Mwishoni atabadilika. Unaweza kumpa kila kitu, lakini bado akakusaliti. Nitalimaliza hili swala.
Sawa shemeji, nashukuru kwa kuja kunisikiliza.
Sasa dada, ule mpango nimeshaufanikisha. Yule jamaa nimezungumza naye na ameshanielekeza kwa huyo mtaalamu. Kwa hiyo sasa kilichobakia sasa hivi hapa ni kwenda tu kwa mtaalamu akatufanyie mambo yetu.
Kwa hiyo tunaondoka eh?
Usiwe na haraka. Kabla hatujaenda kule kwa mtaalamu, tuzungumze hapa, kule tunaenda na lipi?
Yaani jambo gani ambalo linatupeleka kule?
Ah, sawa. Tuenda kumtia uchizi yule mwanamke.
Sasa hapo kwenye uchizi hapo mimi kidogo nina wasiwasi. Kwa sababu mara nyingi dada yangu chizi ana tabia ya kurudi rudi sehemu ambayo ametokea. Sasa tunaweza tukamtia uchizi, wewe ukaolewa sawa na Kasamu, lakini bado akawa anakuja pale, tayari ni kero. Mimi wazo langu yule tumuue.
Kaka, mbona kuna roho ngumu kiasi hiko?
Sasa tunataka tujenge. Kama tunataka kujenga, unajua ni vibaya sana kumuona mtu anaendelea kupita pita kwenye macho yetu ingawa kile kitu tumekifanya. Lakini akiwa hayupo kabisa kwenye uso wa dunia, hata sisi tutaishi kwa amani.
Hapana ba. Kwa swala hilo hapana. Mimi nachokushauri kweli, twende. Mimi kweli nampenda yule bwana, lakini sio kutaka kumuua mtu yoyote. Yule akipatwa uchizi, huyo Kasa mwenyewe hawezi kumpenda. Na sidhani kama akiwa chizi atarudi. Yaani yule akiwa chizi kwake kutakuwa kwa jalalani.
Yaani tatizo dada, wewe unachukulia haya mapenzi kwa
Sasa unajua mdogo wangu, wanawake wako wengi sana duniani hapa, lakini yupi mwanamke bora kwako? Mke wako ameniita, amenieleza kila kitu kuhusu wewe. Tumpe anakusumbua, si ndio?
Ndiyo kaka. Shida tumpe, ananipigia sana simu. Yaani inafika kipindi mpaka sasa naona inakuwa kero. Ndio maana nikaamua kutoka niende nikazungumze naye. Lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea kibaya.
Siku ambayo umefunga ndoa, nilikaa kikao na wewe na nikazungumza na kukupa taratibu zote kuhusu saba, lakini mpaka sasa mdogo wangu unakiuka taratibu za saba. Kumwacha mkeo na kutoka nje, tayari umeshakwenda tofauti. Mwanamke mzuri ni huyu ambaye wewe umemweka ndani na sio wa nje. Kasam, acha kuhangaika.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Hivi mke wangu, kama linatokea tatizo ndani, unashindwa kuniambia mimi mpaka ukamwambie kaka? Eh? Kama nimekukosea mimi kama mume wako, unashindwa kukaa na mimi kuzungumza? Mpaka unaenda kumwambia kaka ananifokea kama mtoto mdogo?
Lakini mume wangu mimi nimejisikia vibaya. Hivi kweli tupo kwenye saba ya ndoa, unatoka unaenda kuongea na mwanamke mwingine nje kweli? Hata kama ungekuwa ungejisikiaje?
Sawa, sio haki. Lakini kwa nini tusiongee sisi? Kwa nini tusiamalize mimi na wewe ndani? Eh? Umeshindwa kuniita kukaa kama mume wako tuzungumze. Kwa hiyo kila kitu tutachofanya humu ndani utaenda kumwambia kaka, si ndio?
Hapana. Naomba unisamee mume wangu, haitajirudia tena.
Sawa, lakini sijapenda. Ilipaswa ukae na mimi tuzungumze, eh? Mimi binadamu siangeisha. Kama huu ndo mwanzo, ushaanza tabia hizo za umbea umbea. Ndiyo sawa, nimekukosea, sijakataa. Lakini nilikuwa ni jambo la kukaa mimi na wewe tukazungumza. Tumeyashindwa mimi na wewe, ndo uende ukazungumze nje. Mimi nimekusamehe, ila sitaki nione siku nyingine inatokea tatizo kama hili.
Nashukuru kwa kunisamehe na nakuahidi haitajirudia.
Sawa.
Mganga.
Ndio.
Sisi bwana hapa tumekuja kwa maelekezo.
Sawa.
Na jambo kubwa ambalo limetufanya sisi tufike hapa ni kuhusu ndugu yangu. Matarajio yetu ya kufika hapa, tuna imani tatizo letu litaisha.
Sawa sawa.
Mganga bwana, mimi nina mke mwenzangu. Mke mwenzangu yeye ndo kaolewa. Mimi sijaolewa. Ilibidi mimi ndo niwe wa kwanza kuolewa. Ila yeye tu amekuwa wa kwanza. Hivyo basi, mimi nachokihitaji umtie uchizi ili mpenzi wangu amwache yeye apate kunioa mimi.
Nimejipanga kwa hili.
Mganga, hadi sisi tumefika hapa kwako, tuna uhakika na hichi ambacho tunataka kukifanya. Na mimi nilishatoa wazo kabisa, nilimwambia kama una uwezekano tumuue kabisa.
Lolote mnalohitaji kwangu mimi ni jambo rahisi sana. Kwa hiyo kazi ni kwenu. Unieleze mnachohitaji kikubwa ni kipi?
Mimi sitaki hivyo. Mimi nachokitaka umtie uchizi tu, sitaki afe mtu yoyote. Awe chizi tu na mwanaume wangu apate kunioa basi. Sitaki mtu afe.
Kazi ndogo sana hiyo. Hiyo kazi ndogo sana. Sawa. Mimi nitakusaidieni kuhusu hilo. Shika hii dawa. Hiyo dawa kinachotakiwa kaifukie kwenye kizingiti chake. Umeelewa vizuri?
Makubwa. Dada mshirikina mkubwa wewe. Yaani umenitafuta kwa njia za maneno umenishindwa. Sasa umeamua uhamie kwenye ushirikina. La! Mwangalie kwanza.
Na bado
Mchawi mkubwa hilo.